Yo, ebana, karibu sana kupitia taarifa za kiburudani ambazo zina trend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Ebana, siku ya leo tumekusogezeni taarifa ambayo ina trend kupitia vyombo mbalimbali, blog mbalimbali, hata mitandao pia mbalimbali ya kijamii. Sasa mwigizaji mkongwe wa Bongo Movie Aunty Ezekiel leo amejikuta akiingia kwenye matatizo baada ya kupewa wito wa kufika kwenye ofisi za bodi ya filamu kutokana na video ambayo ameishare kwenye mitandao ya kijamii ikionekana haina maadili kabisa. Nitakukumbusha kwamba bodi ya filamu ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wasanii wote wanafata vigezo na masharti bila kusahau maadili ya Kitanzania. Sasa kupitia barua iliyochapishwa kwenye ukurasa rasmi wa bodi ya filamu imemtaka msanii huyo Aunty Ezekiel kufika kwenye ofisi zao siku ya Alhamisi ya tarehe 10 mwezi wa 7. Nitakukumbusheni kwamba wito huo umeitwa mara baada ya Aunty Ezekiel kuweza kuposti video ambayo bodi ya filamu imeona kabisa kwamba hii video haiko na maadili kabisa. Inawezekana ukawa umekutana nayo hiyo video sasa ukaitazama kwa macho yako ya kawaida, lakini bodi na ikiwa ina haki miliki ya kuweza kuhakikisha kwamba wasanii wote wanafuata sheria na maadili ya Kitanzania, basi wao kama bodi na wasimamizi wa wasanii wote wameona kabisa kwamba hiyo video haiko na maadili. Nitakwenda kusoma kile ambacho bodi ya filamu imeweza kuandika, na huu ni wito rasmi kabisa ambao umeweza kupostiwa katika ukurasa rasmi wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa, Bodi ya Filamu Tanzania. Inasema kwamba wito kwa mwanatasnia Aunty Ezekiel. Bodi ya Filamu Tanzania inamtaka mwanatasnia Aunty Ezekiel kufika bila kukosa katika ofisi za bodi ya filamu zilizopo Kivukoni, Dar es Salaam siku ya Alhamisi tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2025 saa 4 kamili mchana. Na hii imetolewa na katibu mtendaji wa bodi ya filamu Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Bana, tutaendelea kukuletea update zote hiyo siku ya tarehe 10 tuweze kufahamu mara baada ya Aunty Ezekiel kufika katika ofisi za bodi ya filamu, je, nini kitajili? Lakini nitakukumbusha hii si mara ya kwanza kwa bodi ya filamu kuweza kuwaita wasanii ambao wanaenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Mwezi uliopita Wema Sepetu pia aliitwa na bodi ya filamu na aliitwa pale kutokana na mavazi ambayo alikuwa ameyavaa na kuyasambaza kupitia mitandao ya kijamii. Bodi iliona kabisa kwamba ni wazi yale mavazi hayako na maadili, na Wema alifika pale, lakini mwisho wa siku akaomba radhi na kila kitu kikakaa sawa. Je, vipi kwake Aunty Ezekiel, nini ambacho kitajili? Mimi naitwa Docho JR, kaka mtangazaji, waziri wa kiburudani nyanda za juu kusini.